Vipi Juma?
Da, poa, anakuwaje rafiki yangu?
Shwari, mzuka.
Da, Mungu ana bless.
Okay, Juma, wewe ni mcheza soka, ni matukio mengi ambayo mnakutana nayo dimbani. Ni tukio gani la kimpira ambalo umekutana nalo katikati ya pichi ambalo huwezi ukalisahau kabisa?
Yes. Tukio ambalo kubwa ambayo naweza nikasema kwamba sitoweza kulisahau ni tukio ambayo Yanga tulisafiri kwenda Seychelles katika mashindano ya klabu bingwa. Baada ya siku ya hiyo ilitokea tukio ambalo kwamba kipindi wakati na kwenda kushambulia ulipigwa mpira, ule mpira wakati naruka sasa kurudisha kichwa katika eneo la goli, basi mchezaji wa timu pinzani naye wakati ameruka alinipiga kichwani kwa nyuma. Kwa hiyo wakati narudi chini nilidondoka nikawa nimezimia. Baada ya kuzimia wakaja madaktari pale wakawa wamenipa huduma ya kwanza pale pale uwanjani. Lakini cha ajabu wale jamaa wajua walikuwa wanaongea nadhani sijui ni lugha ya wale sijui wanatumia lafudhi gani. Sasa muda huo dokta ambaye wa timu anahitaji kunipeleka mimi hospitali, dokta wa timu anahitaji kukaa pale kuangalia wachezaji wengine wasipate, wakipata injury kuweza kuwatibia. Kwa hiyo mtu ambaye nilikabidhiwa haraka haraka pale alikuwa ni mtu wa massage. Yule mtu wa massage ambaye nimetoka naye na gari mpaka hospitali, hospitali za kule za wenzetu wanaongea sana rafuzi ambayo sijui ni Kireno, sijui nadhani Kireno, wanatumia sana Kireno. Sasa si wote Kireno tukifahamu. Tunafika pale hospitalini tunaulizwa mgonjwa huyu shida nini, hatuna cha kuwajibu. Mara kidogo, bahati nzuri viongozi wakawa wamefika pale. Baada ya kufika wakawaambia huyu shida yake, nikapatiwa huduma ya kwanza pale, nikapelekwa nikawekwa pale kwenye kitanda, nikapatiwa huduma yangu ya kwanza. Baada ya hapo nikawa nimejisikia afadhali, nikarudi hotelini. Basi ndio moment ambayo mimi naikumbuka sana.
Okay, hilo ni katikati ya dimba kwa maana kwenye pichi. Na nje ya pichi ni tukio gani ambalo huwezi ukalisahau kabisa kwenye upande wako wa career ya mpira?
Nje ya pichi matukio yako mengi ambayo sitaweza kuyasahau.
Basi kama yako mengi mimi nitajie kama matano tu.
Na matano. Tukio moja la kwanza nakumbuka kuna kipindi kimoja baada ya mechi kuisha, tulikuwa tumetoka na washikaji nini, tukawa tumekaa sehemu hivi. Baada ya kukaa sehemu hiyo, sehemu ambayo tulikuwa tumekaa na watu tofauti tofauti, si unajua mashabiki wengine, si unajua sehemu ambayo wachezaji mnakuwa sometimes mnakaa mnakuwa mnajimix na mashabiki. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa na mashabiki. Sasa unajua mimi kipindi hicho niko Dar es Salaam Africa, lakini kuna mashabiki fulani wa Simba. Sasa yule mshabiki of course kwa namna moja ama nyingine alikuwa ananikubali, ananipenda Juma Abdul kwa sababu ule utendaji wangu wa kazi, lakini kutokana na mchezo husika wa hiyo siku ya mechi, kilichotokea uwanjani kilipelekea yeye kunichukia kwa sababu unyama ambao nilikuwa nimeufanya pale groundini, na baada ya timu yao kupoteza, kwa hiyo yeye ikapelekea mimi kunichukia siku ya mchezo huo. Bali kwa hiyo sasa alivyonikuta pale eneo nipo pale na alivyoniona, kwa hiyo akataka kama kuniataki fulani kwa sababu tu kwamba siku ile ya mchezo wao wamepoteza, afu mimi nimefanya unyama. Yes.
La pili.
La pili nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na mwanangu Haruna, nilimwalika nyumbani. Baada ya kumwalika nyumbani, sasa si unajua katika ile watu mnafurahi mna enjoy nini weekend. Kuna mwanangu mmoja niliwalika na washikaji zangu wa nyumbani. Kuna mwanangu mmoja baada ya kufika sasa, si unajua ile furaha akamkumbatia nini, Haruna nzima nini. Sasa Haruna kipindi anamwambia bwana, wewe vipi, mbona unanikumbatia kama una afu unanibana unaniumiza. Jamaa ile katika hali ya kunania akamwambia wewe usinizingue nitakupasua. Sasa katika hali ya furaha jamaa ikatokea kama majonzi fulani. Kwa hiyo ni moment ambayo unazikumbuka naona huyu mshikaji mimi nimemwalika nyumbani aje. Haruna mshikaji wangu amekuja nyumbani kama, lakini sasa jamaa alikuwa anasema anamkubali Haruna, nimemletea Haruna leo tena, baadaye imebadilika ametaka kuwa ugomvi zaidi.
Okay, sawa. Na unajua kuna moment pia ambazo zinafurahisha kwenye upande wa mpira wa miguu hususan pia kwenye upande wa dabi. Umecheza na Young Africans kwa upande wako kama mchezaji na watani zenu Simba. Ni tukio gani ambalo labda lilikuwa la furaha sana kwenye dabi ambazo umecheza wewe ambalo mpaka leo huwezi ukalisahau kwa hali yako ya uchezaji?
Mimi bwana, katika kari yangu ya uchezaji siku ambayo nimefurahi sana ni siku ambayo Simba wanatufunga sisi goli 2, alafu sisi tunakwenda tunachomoa zile, tunafanya comeback ya kurudisha zile goli 2-2. Na tukio ambalo sitoweza kulisahau katika maisha yangu, siku ambayo kipindi cha kwanza tunaongoza chuma 3-0, tunakwenda vyumbani, tunarudi Simba wanakuja kuchomoa zile chuma 3. Ndio vitu ambavyo mimi kila nikikaa nikivikumbuka, kimoja kananipa furaha, kingine kananipa huzuni.
Nyingine kwa huzuni.
Yes.
Okay, pole sana. Na kwenye upande wa kari yako uchezaji, kuna matukio ambayo mnakutana nayo kama shabiki, kuna muda momenti za furaha, momenti za nini. Umewahi kuchukiwa na shabiki wa upande wa watani zenu kwa sababu tu labda umecheza kwa watani zao?
Yeah, of course wapo. Unajua mimi watu wengi hawajui, mimi watu wengi zamani, mimi marehemu babu yangu ambaye anamzaa mamangu pia ameshawahi kupita katika viunga vya Simba na alishakuwa, kwa sababu anaitwa Mzee Chipata, ameshakuwa pale ni mwenyekiti kwa miaka hiyo. Watu ambao wanaijua Simba miaka hiyo wanafahamu. Kwa hiyo babu yangu kulikuwa na tawi pale Tandale kwetu, tawi la Simba. Kwa hiyo ni watu wengi ambao walikuwa wakiishi kwenye ukanda ule walikuwa wakiamini kabisa mimi ni Simba, lakini mimi katika maisha yangu kabisa ya uhalisia, timu ambayo nilikuwa nikichezea naamini ndio timu yangu na ndio mapenzi yangu yako pale, kwa sababu ni timu ambayo inaniwezesha mimi kwa wakati ule kukidhi mahitaji yangu yote mimi pamoja na familia yangu.
Okay, ukiachana na hayo Juma Abduli Juma Abduli kwa maana Mnyamani. Wengi wanakufahamu kwa majina hayo ambayo nimeyataja.
Yes.
Kwa maana ya Juma Abduli Mnyamani.
Yes.
Lakini pia kuna maneno zile AKA, mara sijui rais wa maji, mara waziri wa maji, mara nini. Kuna wengine pia wafahamu chimbuko lako. Labda unaweza kutuambia wewe ni mzaliwa wa wapi, umekulia wapi, umesoma wapi?
Mimi nimezaliwa Mwananyamala, nimekulia Tandale, nikatoka Tandale nikaenda upande wa mamani kwangu ambapo ni Mtwara. Ukija baada ya kutoka Mtwara, babu yangu akaidhinisha mtoto apelekwe kwa baba yake Morogoro. Nikaenda Morogoro. Morogoro pale ndo nikakaa, nikasoma shule ya msingi Mji Mkuu, nikamaliza 2002 darasa la saba, 2003 nikaanza form 1 Makongo. Mimi historia yangu fupi, babu yangu ni Mmanyema. Babu yangu alikuwa akisafiri, ni watu ambao wazee wa zamani walikuwa wakitangaza dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila mikoa akifika anatoa darasa, akimaliza anatoka anakwenda mkoa husika. Baada ya kufika Morogoro akawa amepapenda, akawa ameweka ndo mji wake. Akasema hapa ndo maishani mwangu, nitaishi hapa na familia yangu yote itaishi hapa, na hata siku nikifa basi nitaombwa nizikwe hapa Morogoro. Anatoka anakwenda Bagamoyo, anakutana na marehemu bibi yangu, Mwenyezi Mungu ailaze na roho yake mahali pema peponi, bibi yangu Biti Sigara, anamuoa, anamleta Morogoro, anazaliwa baba yangu mzee Abdul Jafari. Abdul Jafari anazaliwa pale Morogoro, anakuwa naye baada ya kukua naye anapata mji wake, anapata familia, anakuja anamuoa mama yangu Morogoro, Dar es Salaam, na kwenda pale hivyo. Kwa hiyo mimi familia yangu upande wa babani ni Manyema, upande wa mama ni Makonde.
Okay, sawa, umetambulisha familia yako hivyo. Kwa hiyo wewe kiujumla ni kabila gani?
Mimi kiujumla ni Manyema.
Watu wanataka kujua nini Makonde na
Ila watu wengi, yes. Watu wengi ujue hawajui mimi kama ni Manyema. Watu wengi wanajua mimi mtu wa Morogoro kwa sababu tu Morogoro nimesoma miaka 7 ile, na mimi Morogoro nimekaa kwa miaka 7 ya kusoma darasa la kwanza mpaka la saba.
Kwa hiyo sekondari umesoma Makongo.
Makongo.
Okay, ukiachana labda na historia yako ulikozaliwa mpaka hapa ulipofika sasa hivi, kwa upande wa talent, kuna wale ambao talent wamezaliwa nazo, lakini kwenye familia kuna uzao wa talent ambayo unakuta mtu yuko nayo.
Yes.
Kwa upande wako ikoje talent hii, licha ya kwamba ni kipaji ambacho amekupa Mwenyezi Mungu, uko nyuma labda familia, wazazi wako nini, kuna mtu ambaye amewahi kuwa na talent ya mpira akapita kwenye upande wa labda?
Of course katika historia kabisa sijui huko nyuma, lakini mimi nadhani hapa kwenye upande hapa katikati, mimi kakaangu wa kwanza ambaye alikuwa ananifuatia alikuwa golikipa ambaye tumeshare baba, yeye na mama yake mwingine na mimi mamangu mwingine, lakini ni kakaangu ambaye kwenye upande wa baba yeye ndo wa kwanza, afu anafuata dada yetu wa pili, afu ndo anafuata mimi kwenye upande wa mama yangu huko nafuata mimi ndo mtoto wa tatu. Yeye kakaangu alicheza mpira, alikuwa ni golikipa na alikuwa golikipa mzuri tu, ila baadaye baada ya kuumia mkono akaona achane na mpira endelee na shughuli zake nyingine. Lakini kwenye upande mwingine mimi ndo Ndio mtu wa kwanza ambaye labda nasema sasa hata baadaye ukoo wa Mnyamani utapokuja kuendelea huko, vikitokea na vizazi vingine kwamba vinakuja kucheza soka, watasema kuna mtu alishapita, babu yetu mwamba kabisa, mzee wa kumwaga maji, ambaye Baraka Mpenja, yeye first time anashuka katika viunga vya Azam pale na kuanza kuutafsiri mpira, kuutangaza mpira. Yeye ile jina la mwaga maji ndio mtu wa kwanza first kunipatia mimi Mnyamani, Juma Abdul Jafari Mnyamani.
Kwa hiyo ndio mwasisi wa
Eh, mimi ndio mwasisi. Ukimuuliza hata Baraka Mpenja, ukimuuliza shabiki yoyote, atakwambia mwasisi wa jina, kwa sababu kipindi hicho mimi nafanya ile balaa, hakuna mtu yoyote ambaye ananifuata. La zaidi zaidi Saidi Kapombe naye namuona ndo amekuja na anafanya ile balaa ambayo mimi nimelifanya, japokuwa hawezi kulifikia, lakini naye ndo analifanya.
Kwa upande wa wenzetu nje ya mipaka ya Tanzania, wana waruhusu watoto wao kufanya kazi ambazo wao wanafanya. Kwa maana unaweza kukuta msanii akamruhusu mtoto wake kuwa msanii, mwigizaji akamruhusu mtoto wake kuwa mwigizaji, mcheza mpira akamruhusu mtoto wake kuwa mcheza mpira.
Yes.
Kwa hapa Tanzania imekuwa ni ngumu, wengi kuwauliza, unaweza ukamwacha mwanao akawa msanii au akawa mcheza mpira, imekuwa tofauti kidogo. Kwa upande wako wewe, mwanao au watoto wako unaweza ukaruhusu wakaenda kwenye talent ambayo uko wewe?
Of course mimi ni baba, labda kwangu mimi nijisemee, mimi ni baba wa tofauti.
Ndio.
Mimi mwanangu kitu ambacho atachofili yeye kufanya kwa wakati ule, mimi nitamruhusu kwa sababu naamini mapenzi yake ndio yameangukia kule. Umeona? Lakini nikiona kwamba hichi kitu kitamletea shida mbeleni au kitamletea matatizo mbeleni, ndio naweza kumwambia mwanangu, hichi kitu kwako sio kizuri kwa sababu kina affect fulani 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 na kitakuletea shida fulani fulani fulani. Lakini nikiona kitu ambacho kitamletea impact kubwa kwake, kitamuingizia kipato, kitamfanya kubadilisha maisha yake, mimi kwangu nitamsupport mtoto wangu, kwa sababu mimi ni baba ambaye naamini kila mtoto anazaliwa na talenti yake na kila mtoto ana ndoto zake. Kwa hiyo ili mtoto aweze kufikisha zile ndoto zake atimize, baba au mama unapaswa kumsupport mtoto.
Juma Abdul Mnyamani, career yake upande wa uchezaji, wengi wanajua sijui kapita Mtibwa, kapita Yanga. Mpira ulianzia wapi? Wengi wana historia zao. Mimi nilianza kucheza tu mtaani mchangani, ndipo nilipoonekana, nikaenda huku nikaenda huku. Kwa upande wako imekaaje?
Mimi historia yangu kabisa ya maisha ya kuanza kucheza mpira, nimecheza timu moja Morogoro ilikuwa inaitwa Kingao. Kingao FC ilikuwa nyuma ya uwanja wa Jamhuri. Nilipokuwa nacheza pale Kingao, kulikuwa na timu nyingine ilikuwa inaitwa Moro Kids ambayo ilikuwa
Ile watu kina Shomari Kapombe.
ndio nataka sasa nakuelezea. Ilikuwa inaitwa Moro Kids, ilikuwa inatoka Mji Mpya.
Ndio.
Baadaye naona wale wazee wa chama cha mpira wa Morogoro wakakaa wakaona kwamba kwa nini tumetengeneza jina la Kingalu na Moro Kids, kwa nini tusitengeneze timu au tusitengeneze academy ambayo itakuwa inaitwa Moro Kids. Ndio baadaye sasa ikaja kupatikana hilo jina la Moro Kids. Yule mwalimu ambaye alikuwa anafundisha ile timu yetu Kingalu na huyu mwalimu ambaye alikuwa anafundisha ile Moro Kids wakaungana kitu kimoja, wakawa wanatufundisha. Ndio hiyo academy ilikuwa inaitwa Moro Kids. Baada ya hiyo academy ya Moro Kids tulivyokuwa tunacheza, baadaye ikawa imetengenezwa timu ya mkoa wa Morogoro. Baada ya kutengenezwa timu ya mkoa wa Morogoro, kuna siku moja tulikuwa kwenye mashindano fulani, tulikuwa tunacheza ile timu ya mkoa wa Morogoro. Kipingu akawa amekuja akatuona pale, akaangalia vijana ambao wanaocheza, akasema bwana, hii Moro Kids naialika katika mashindano yangu ya East Africa ambayo yanafanyikaga kila baada ya mwaka, mashule ya Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda, yaani nchi hizi za hapa karibu karibu. Kwa hiyo akawa ametualika sisi, tukawa kama wageni waalikwa, tukafika pale tukacheza yale mashindano, of course tukabahatika tukaingia mpaka finali. Bahati mbaya au bahati nzuri, Makongo akawa ametufunga finali. Kwa hiyo mashindano yalivyoisha, Kipingu akasema wa vijana watatu, nilibaki mimi, kuna Anko Jose na kuna kijana mmoja jina lake kidogo limenitoka, ndio tukawa tumebaki Makongo kwa ajili ya kujiendeleza na masomo na kuendeleza vipaji vyetu. Baada ya kutoka hapo Makongo, baada ya kumaliza form 4 nikatoka nikaingia zangu Mwanza, nikacheza timu moja inaitwa Mwanza United daraja ya kwanza. Nilipocheza daraja ya kwanza Mwanza United, nikatoka Toto akanisajili Toto African ya Mwanza, nikacheza msimu mmoja. Msimu ulivyoisha nikatoka hapo nikasajiliwa na Mtibwa. Mtibwa Sugar nikasaini pale mkataba miaka 2. Mkataba ulivyoisha miaka 2, of course Simba, Azam ndio watu wa kwanza kunihitaji, wakaja Simba na Yanga ndio watu watatu, nikasaini Yanga kutokana na ile ofa ambayo walikuwa wameniwekea.
Nilipotoka hapo nikacheza Yanga miaka 10. Baada ya miaka 10 ya Yanga, baada ya kuachana na klabu ya Yanga, nikatoka hapa nikaenda timu moja Zambia inaitwa Inde, nikacheza msimu mmoja, nikarudi hapa nikacheza DTB ambayo ilikuwa Singida Black Stars. Baada ya kutoka Singida Black Stars nikaamua kwanza kidogo nipumzike. Watu wengi lakini wanajua kwamba nimepumzika kwa kuacha soka. No, hapana. Sijapumzika kwa kuacha soka, lakini nilipumzika kuangalia kwamba kuna movement nyingine ambazo nahitaji mimi mwenyewe kuzifanya nje ya soka, alafu baadaye nitarudi tena kwenye soka, kwa sababu soka letu la Kitanzania unaweza ukacheza hata ukiwa na umri mkubwa, kwa sababu nimeona kuna watu wengi mpaka hivi leo wanacheza. Kwa mfano nimtolee mfano Kevin Ondani anacheza, Erasto Nyoni anacheza, ambao mimi watu tayari hao watu walishanitangulia katika soka, nimewakuta bado, nimewakuta wanacheza na mpaka hivi leo mimi nimepumzika, wao bado wanaendelea kulicheza. Kwa hiyo hata mimi nina uwezo wa kuja tena kurudi kulicheza. Kwa mfano kuna kitu kimoja, moment fulani ambayo mimi nakumbuka, Ramadhani Chombo Lidondo alipumzika za almost miunga kama miaka 6 alipumzika, lakini baadaye aliporudi alirudi kwa kuonesha makali sana, akarudisha makali mengi na makubwa, akaonekana bora na mpaka timu ya taifa akawa ameitwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi yangu inawezekana na kurudi nikaonesha makali yangu.
Kuna tofauti kubwa sana kwenye upande wa soka la zamani na sasa hivi. Zamani kuna vitu vingi ambavyo havikuwepo, sasa hivi vitu vimebadilika, hela zinawekwa, lakini pia hata wachezaji wenyewe wana watu ambao wako nyuma yao, kwa maana wanaowasimamia na nini.
Mawakala, wasimamizi, ma managers.
Kwa upande wako unaona nini haswa ambacho vijana wa sasa hivi wanatakiwa kufanya, kwa sababu inaonekana kama nidhamu yao kidogo imepungua tofauti na wachezaji nyinyi ambao mmepita kipindi cha nyuma?
Of course kwenye upande wa nidhamu naona sasa hivi ndio nidhamu imeongezeka kwa sababu wana watu ambao wanawasimamia na wana watu ambao tayari wanawaongoza. Unajua wachezaji wa zamani, kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amewajalia talent hii. Yaani ile talent kubwa, yaani kwamba unatoka unakwenda kuangalia mpira, unakwenda kumwangalia mtu mwenye talent na mwenye, yaani kama mtu anajua kufunga basi kufunga anajua kweli. Yaani mtu kama anacheza midfield basi midfield anaicheza kwa kiwango kile kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Ni tofauti na sasa hivi mtu unakwenda kumwangalia mchezaji uwanjani, ni wachache sana ambao wale wenye talent typical. Ila unakwenda kumwangalia mchezaji ambaye anafuata sana basic ya mwalimu kwamba wewe ni midfield basi utacheza midfield katika zoni hii moja ya kwanza, zoni ya pili, zoni ya tatu. Kama utakwenda kushambulia ukirudi, lakini maximum unatakiwa urudi katika zoni yako. Baadhi wachache ambao ndio wamebakia bakia ambao wale wenye talent, kwa mfano naweza nikakutolea kina Jonas Mkude, kina Modasi Liaya, kina Aucho ambao bado ndio vijana wanapaswa kujifunza kutoka kwao. Mimi kwa niangalia hapa naweza kumwangalia mtu kama Dickson Job, ni kijana ambaye amekuja anakuonesha kile ambacho Kevin Ondani alichokuwa anakifanya. Mtu kama Baka anakuonesha kile ambacho Cannavaro alichokuwa anakifanya. Kina Kibwana tunaona wanacheza vizuri, nidhamu yao iko bora na performance yao nzuri, lakini kuna vitu vichache wanapaswa kujifunza. Unajua sasa hata sisi wenyewe zamani kipindi tunacheza tulikuwa tunajifunza kupitia kwa watu ambao tunaona wana kile kitu ambacho mimi sina, basi nawafuata wananifundisha. Kwa hiyo kwa vizazi hivi nao wasichoke kuwafuata watu ambao wanahisi kabisa kwamba wanaweza kanisaidia nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, ukiachana na upande wa wachezaji wa zamani na sasa hivi, vipi soka kwa sasa hivi ukiliangalia?
Soka kwa sasa hivi kiukweli, hata kama kuna mzazi ambaye anamuona mwanae anamuelekeo kwenye soka, basi ampe support. Soka sasa hivi limebadilika. Soka sasa hivi imekuwa ni utajiri kwa wachezaji. Soka sasa hivi imekuwa yani ni kazi, ni yani tuchukulie soka sasa hivi limekuwa na utandawazi mkubwa, limewafanya kuwakutanisha watu. Mtoto anaweza kawa hajasoma, mtoto anaweza kawa hana elimu yoyote, lakini soka ikamfanya kutambulika dunia nzima na akapata heshima kubwa kuliko hata yule mtu ambaye alikuwa darasani amekaa mwenye elimu kubwa. Kwa hiyo na kitu kikubwa nachowashauri wazazi, tuwasapoti watoto wetu, chochote kile anachohitaji kukifanya basi msupport ili aweze kutimiza malengo yake.
Bwana Juma, huwa mnahusishwa sana na dada zetu hawa wachezaji bwana, ni watu nini nini hivi, hizo kwako huwa zikikufikia huwa zinakukata kiasi gani?
Amia zinikati kwa sababu ni moment ambazo ndio zinakwendana humo. Unajua ukiangalia mara nyingi Mchezo wa mpira ni mchezo pendwa. Ukiangalia hata Ulaya huko kina Rihanna wanasafiri kutoka Marekani kwenda Spain kwenda kuangalia fainali na unakuta mambo kama hayo. Kwa hiyo hata huko Ulaya watu wanahusisha bwana wanawake, upendo wa wachezaji hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka katika mazingira yoyote, vitazungumzwa, lakini kitu kikubwa wewe kama mchezaji ni kulinda performance yako na talent yako.
Watoto wa kike kwa sasa hivi wanapenda sana mpira. Umewahi kukasirikiwa na mpenzi wako kwa sababu tu kuna shabiki wa kike amekushobokea?
Hiyo ilishatokea, moment hiyo ilishatokea. Kuna binti ambaye alimfuata dem, naambia mama Abdul, poa, mimi ni fans wako, napenda sana kukuona ukiwa uwanjani. Je, tunaweza tukawa kama marafiki? Namba yangu hiyo. Of course yule mama alishika na simu yangu akaangalia, akaniambia umeona, hawa ni watu wako. Lakini kwa namna moja nyingine nikamwelekeza mazingira ya uhalisia, nimwambia mimi star na huyo amekwambia kabisa mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo huwezi kumkataza kuongea ule uhalisia kutoka katika moyo wake.
Umewahi kukataliwa kwa sababu labda huna pesa?
No, sijawahi kukutana na moment hiyo, kwa sababu mimi katika mazingira ya uhalisia tangia niko mdogo watu walinitabiria nitakuja kuwa mtu, nitakuja kuwa star mkubwa katika nchi hii kutokana na ile talent yangu. Kwa hiyo ile talent yangu of course na ule upendo ambao labda na ile kalma Mwenyezi Mungu ambayo amenijalia, basi nilianza kupendwa tangia mdogo. Kwa hiyo ile udogo wangu nilikuwa nimeanza kupendwa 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 mpaka hivi leo. Mimi napendwa kwa sababu ni mtu ambaye naishi maisha yangu, naishi na kila mtu, awe mkubwa nitamheshimu, awe mdogo nitamheshimu, respect itabaki kuwa pale pale.
Umewahi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya status ambayo uko nayo?
Yeah.